Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kufanya kikao hiki kati ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Jukwaa la Wahariri Tanzania TEFU. Najua vijana ambao wako chini yenu wanafanya kazi nzuri, lakini mhariri akiwa na uelewa mpana wa jambo lenyewe na yeye ndiye mwenye funguo, inakuwa ni rahisi ile taarifa kwenda kwa weledi na msukumo sahihi. Kwa pamoja na vikao ambao tutakubaliana kukaa kila mwaka, pia mimi na watu wangu upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na wakuu wa vyombo tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukajenga uelewa wa programs mbalimbali, miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kuwa na forums ambazo tutakuwa tunaleta hayo na kuyadadavua na kuyaelezea kwenu, tukiamini kwamba nyinyi mkielewa itakuwa ni kazi rahisi katika kusafirisha hizo taarifa kutoka zinakozalishwa kwenda kwa wananchi. Yapo mambo mengi makubwa ambayo tunayafanya ambayo ningependa myafahamu na nyinyi mkiyafahamu, hata vijana wetu tunapokuwa nao field wakija wakiwaletea taarifa hizi, kwa sababu tayari mnakuwa mna apply information na knowledge, inakuwa ni rahisi, na hivyo ndivyo tutaweza kumsaidia vyema jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakusudia kuendeleza kampeni mbalimbali ambazo ni kama zifuatazo: usalimishaji silaha kwa hiari kwa kipindi kile cha msamaha kinachotolewa kwa mujibu wa sheria na kwa kipindi maalum. Kampeni za uhamasishaji wa jamii kuwakubali wafungwa walioachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampeni ya usalama barabarani, kuelimisha wananchi suala zima la kufuata sheria na taratibu za usalama barabarani. Kampeni kuhusu masuala ya tahadhari ya kinga na moto. Lakini pia tutaandaa forum tuwaelezee Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tutafanya kampeni ya kutokubaliana na wahamiaji haramu kupitia ushirikishwaji wa wananchi inayoitwa Mjue Jirani Yako. Ulinzi wa nchi yetu na mali za Watanzania ni jukumu la kila Mtanzania. Kwa kupitia kampeni hii ya Mjue Jirani Yako, tunaamini kabisa Watanzania ni sehemu ya ulinzi na usalama wa nchi yetu na raia na mali zao. Kwa kampeni hii tunaenda kuintensify na kushirikisha wananchi katika kutambua uhalifu mapema kabla haujatokea na kuweza kudhibiti hao wahalifu. Kampeni ya utolewaji wa vitambulisho vya taifa kama nilivyoeleza, lakini kuna kampeni ya urejeaji wa wakimbizi kwa hiari kwenye nchi zao, kuelimisha jamii kuhusu kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu na kuhamasisha jumuiya ya kijamii kufuata sheria za usajili. Kampeni zote hizi zitatekelezwa kwa muda wa miaka 2 kama mikakati yetu tulivyoiandaa, na tumefanya miaka 2 ili tutengeneze baseline. Yaani wakati unatekeleza mikakati hii kuna vitu vinaibuka, halafu kuelekea kukamilika kwa mikakati unafanya tathmini ya utekelezaji na mafanikio, changamoto. Sasa baada ya hapo ndo tunatengeneza mkakati mpana na long term kidogo. Niwaombe ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari kutumia kalamu zenu katika kuelimisha umma kufuata kampeni hizi, sheria za usalama barabarani, ili kuepuka ajali na vifo vinavyoweza kuepukika, na kupitia NIDA kuhamasisha wananchi kujiandikisha na kuchukua vitambulisho vyao vya taifa.
Tarehe 9 Januari 2025 utaongoza katika zoezi la uzinduzi wa mikakati ya mawasiliano kwa wizara na vyombo vilivyo chini yake. Lakini mbali na uzinduzi huo wa mikakati hiyo, uliona ni vyema ukutane wahariri ambao ni wadau muhimu katika kuiwezesha wizara kutekeleza mikakati hiyo ambayo tupo nao hapa siku ya leo.
Mheshimiwa Waziri, katika muktadha huo ninaomba uridhie nitumie fursa hii kuwashukuru wahariri pamoja na waandishi wa habari waliopo mbele yako kwa kuitika wito na kuhudhuria kikao hichi kwa wingi kama ambavyo tunashuhudia. Hii inadhihirisha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya wizara na wadau hawa muhimu katika kuendelea kuelimisha umma juu ya kazi mbalimbali zinazotekelezwa na wizara na serikali kwa ujumla.
Lakini ushirikiano kwa kweli umeanza vizuri, na ushirikiano sisi tunaamini kabisa kwamba askari polisi mmoja anaweza kuzuia uhalifu mmoja unaotokea kwa wakati mmoja. Lakini gazeti, redio, televisheni, mitandao inaweza ikazuia uhalifu hata 1000 kwa wakati mmoja, kwa sababu ikitokea ikaelezwa kwamba sehemu fulani kama ulikuwa unaiba mafuta bandarini, sasa ukikutwa unaiba unakiona cha mtema kuni, wale wezi wote wa mafuta wanapeana taarifa kwamba huko kimenuka. Lakini askari mmoja angepita kwenda kumwambia kila mwizi aisee, unajua tuna kampeni, tuna kampeni, tuna kampeni, ingekuwa kazi ngumu sana.